Polisi katika kaunti ya Kisumu wanamzuilia mwanaume mwenye umri wa miaka 27 kwa madai ya kumuua mama yake kwa kumdunga kisu kisha kuchoma mwili wake.
Kisa hicho kilifanyika katika shule ya upili ya wasichana ya Migingo ambapo marehemu alikuwa akifanya kazi kama naibu mkuu wa mwalimu mkuu. Martin Mwangi na taarifa hiyo.
Kulingana na ripoti ya polisi, mmoja wa watoto wa marehemu Stephen Alan Nyawanda ambaye anaishi Kisumu ndiye aliyegundua kuwa mambo hayakuwa sawa alipotembea nyumbani kwa mama yake Jumapili jioni.
The youngest son who has been in drugs is the one who killed the mother, and it is good luck the eldest son is the one who found this.
Mwili wa Bi Roselyn uliokuwa umechomeka vibaya ulipatikana kwenye sakafu ya bafu na kando yake polisi walipata kikombe kilichokuwa na mafuta taa na kisu kilichokuwa na damu ambacho wanaamini kilitumika kumtoa uhai.
We know he had the son in the house, and of course, immediately this son opened for the other one. He tried to run away, but the brother caught up with him and he was handed over to the police.
Hata ingawa polisi hawajagundua hasa nini kilichokuwa kiini cha mauaji haya, wanashuku kuwa kutokubaliana kinyumbani kati ya mshukiwa Jeff Onyango na mama yake Roselyn Nyawanda ndiko kulikochangia pakubwa.
Madam has been very faithful. She's a Christian, an Anglican Christian, and the husband have known them for long. They are my Christians, and I know they have taken time nurturing this child, but the devil is a liar.
Mwili wa marehemu ulipelekwa katika kituo cha kuhifadhi maiti cha Star Annex ambapo uchunguzi wa maiti utafanyika huku mshukiwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Rabuor. Martin Mwangi, NTV.